Ni kwamba ni afueni kwa familia 22 zilizoathirika na masumbwi ya kidiplomasia baina ya taifa la Kenya na Tanzania mwaka jana mwezi Novemba. Hii ni baada ya serikali kuwapa fidia ya shilingi milioni 56 kwa kupoteza mifugo wao takriban 1325 waliopigwa mnada na serikali ya Tanzania. Kazogunga alifunga safari tena hadi Oloitoktok na kuzitembelea familia hizo, ni hapa taarifa yake.
Siku njema siku zote huonekana asubuhi. Na katika boma hili la Mzee Ntilime Olemebuku katika kijiji cha Rombo, shangwe zimesheheni. Mzee wa boma hili akiwa na wake zake wanane, watoto na hata wajukuu, leo wote wamejumuika pamoja. Mifugo wakiwa kwenye zizi lao, kina mama na vifaa vyao, tayari kukama ng'ombe ili kupata maziwa kwa madhumuni ya kuandaa kiamsha kinywa. Hali hii ikiwa ni kinyume kabisa na ilivyokuwa miezi 8 iliyopita, Mzee Ntilime aliposusia boma lake kwa hofu ya kushindwa kuimudu familia yake ya wake 8 na watoto 45.
Ena apa ishoo yiok neking'amu amu ishoo naa yiok ina msaada naa ninche ake otejo naa kisho yiok amu eitu naa yiok kijo apa kipuo enkomono, ninche ake otodua yiok ajo kimwesate neisho naa yiok nena.
Boma lake hili sasa lina ng'ombe takribani 500. Angalau kwao hali ya maisha imerudi kama kawaida, ikizingatiwa kuwa watu wa jamii hii ya Masai huthamini sana mifugo.
Sasa nimekamua ng'ombe 7. Tumeshiba, tumepata vitu vyote, watoto wana afya, wale wadogo walikuwa waendi shuleni, tumewarudishia wasome.
Mzee Ntilime akiwa na ujasiri wa kwamba katu boma lake halitapungukiwa na furaha, kwani milioni 4 aliyofidiwa na serikali aliiwekeza kwingine pia.
Kitooriwuo apa pookin nekipik oltung'ani olotesheta enkaji, olotesheta emplot, oloinyang'ua emplot neton mesheta, nikinosie ake nkishu, nikilakie sukuul.
Akiongea anakaa na furaha. Wakati huo hata hataki bomani, akija hapa anaenda jioni.
Na si yeye pekee mwenye bashasha. Takribani kilomita 84 kutoka boma hili katika kijiji cha Nolasiti, Mzee Koromo Siapai anayo tabasamu.
Nashukuru serikali ya Kenya vile imefanyia mimi hivyo kwa ajili wakati ile imekuja, mimi nimekuwa masikini sana mpaka kila mtu kuona mimi kwa area hii mimi nakaa, kila mtu nalia kwa ajili ni mimi ni mtu unasaidia watu wakati una mali.
Koromo aliyekuwa na ng'ombe 687 kabla ya ghadhabu ya serikali ya Tanzania kumtia hasara miezi 8 iliyopita, alifidiwa shilingi milioni 19. Taswira ya hali hii inarejea nyuma kwenye kauli iliyosababisha vilio katika maboma 22 ya jamii za hapa,
Tanzania tuna eneo kubwa, lakini haliwezi likawa eneo la kuchungia mifugo ya kutoka nje.
ikiwa hali iliyolazimu serikali mapema mwezi Aprili kutafuta fidia kwenye mpango ulioongozwa na naibu rais William Ruto na gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku. Jamii hizi zikapata fidia ya takribani shilingi milioni 56. Mabadiliko ya taswira ya boma la Mzee Koromo Siapai ni dhahiri. Grace Koromo ambaye ni mke wa tatu wa Mzee Koromo Siapai ana furaha
Salama.
na imani ya kwamba malaika anayemtarajia katika muda wa miezi michache ijayo hatakosa chochote.
Nilihuzunika maana nilikuwa hakuna kitu ya kupatia watoto, Sasa nashukuru Mungu na serikali pia tumepata ng'ombe ya kupatia watoto.
Matumaini yakiwa yote haya yatakuwa historia na watu kuganga yajayo.
Hiyo pesa ambayo walisema iko kidogo, tutasema tutanunua mabua, yani tupatie ng'ombe isiende tena Tanzania ikachukuliwe.
Na hali iliyo hapa kwa sasa inawapa matumaini vijana wa boma hili wanapotayarisha mlo. Na wakati unapowadia, ng'ombe wanafunguliwa kutoka zizini kwenda malishoni wakiongozwa na barubaru wa boma hili, japo agizo liko wazi kuwa malisho hayafanyiki mbali, kuepuka balaa yoyote baada ya fidia kuleta faida hapa. Kazogunga, Citizen Nipashe, kutoka kaunti ya Kajiado.